الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه كما يليق بجلاله وكما يكافئ إحسانه ونعمائه. الحمد لله الذي فرض لنا صيام شهر رمضان ووفقنا فيه، فنعم المولى ونعم النصير. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم عليه وعلى آله وأصحابه وأتباعه أجمعين إلى يوم الدين. أما بعد، أوصيكم عباد الله ونفسي أولا بتقوى الله تعالى وطاعته، كما أمرنا جل جلاله بقوله: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم اجعلنا من الفائزين فوزا عظيما. عباد الله، يقول الله عز وجل بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: بل الإنسان على نفسه بصيرة. Ndugu Waislamu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Jalla wa Ala na kumtakia ziada za kheri mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, na kukuhusieni kama inavyopaswa kuihusia nafsi yangu katika jambo la kumcha Allah. Ndugu wa Islam, tumcheni Allah subhanahu wa ta'ala, ucha Mungu wa kweli kabisa. Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala anatuambia, balil insanu ala nafsihi basira, bali mwanadamu juu ya nafsi yake anajiona mwenyewe kila kitu chake alichokifanya. Na mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam akasema, man sama ramadanan imanan wahtisaban ghufira lahu ma taqaddam. Na akasema tena mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, man qama ramadana imanan wahtisaban ghufira lahu ma taqaddam. Hadithi mbili hizi kila Muislamu ulipoingia mwezi mtukufu wa Ramadhani alisomewa, na bila shaka wako ambao walizifanyia kazi na wako ambao walizipuuza. Wako waliofunga kwa imani na kutarajia malipo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hao ndio wanaingia katika lile kundi la kusamehewa madhambi yao yaliyotangulia. Na wako wengine wakafunga na wakasimama katika mwezi wa Ramadhani, bimaana wakasali sala zile ambazo kwamba ni sunna katika mwezi wa Ramadhani, zikiwemo tarawih, qiyamul layl na witri.
Sio swala za faradhi, ni swala zile ambazo kwamba ni sunna katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tarawih haipatikani isipokuwa katika mwezi wa Ramadhani. Ama qiyamul layl ni siku zote, witri ni siku zote. Basi ndugu Waislamu, tujiangalie nafsi yetu katika hadithi mbili hizi, tulizitendea haki au tulikuwa ni katika wale watu ambao kwamba wamezipuuza hadithi hizi? Kwa sababu wako miongoni mwetu walishikamana na maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattakun. Walifanya funga au walifunga kama vile ambavyo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyoamrisha, ili hii funga iwafanye watu ni wacha Mungu. Na wako watu ambao ulipoingia mwezi wa Ramadhani wao wakashughulika na lahwun wa laibun, walishughulika na matamanio ya nafsi zao na michezo mbalimbali. Hawa ni wale watu ambao wameibadilisha hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume anasema kuwa mmefaradhishiwa funga mchana na mmefaradhishiwa kisimamo usiku. Bimaana watu mchana wafunge, wajizuie na chakula na kunywa na mambo yote ambayo kwamba yanabatilisha saumu, na ikifika usiku watu wasimame wasali sala za sunna mbalimbali. Lakini hawa wao wakafanya mchana ni wakati wa kujizuia na kunywa maji na kula, lakini mchana kutwa wakawa ni watu wenye kusema uongo, wenye kufanya mambo ya kipumbavu, wenye kutukanana. Hao hawaingii katika uchamungu. Na wako wengine wao usiku baada ya kufanya ndio wakati wa kusimama, wakafanya ndio wakati wa michezo, wakavumbua mipira, wakavumbua tena. Hapa sasa hivi katika nchi yetu alhamdulillah kuna viwanja vya mipira vingi tena, vijana hucheza usiku, yakatiwa mataa, wakaenda wakakodi hivyo viwanja. Ikawa sasa vijana baada ya kusimama usiku kumwabudu Mwenyezi Mungu, ikawa ibada yao wao ni kwenda kucheza mipira katika viwanja mbalimbali vilivyokuweko katika nchi yetu ambavyo vimetiwa taa usiku. Na wengine ndio wakawa wanaanzisha na ligi hasa Ramadhani Cup. Tumekasema usiku watu wasimame wamuombe Mwenyezi Mungu, lakini wao wakaufanya usiku ni wakati wa mchezo. Hawa ni watu ambao kwamba wamekula hasara. Ndugu Waislamu, mwezi wa Ramadhani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alituambia, fastakthiru fihi arba'u khisal, fanyeni wingi katika mwezi huu wa Ramadhani mambo manne. Faslataini, mambo mawili, tardhauna bihima rabbukum, mambo mawili hayo ambayo mkiyatenda yanamridhisha Mwenyezi Mungu kutoka na mambo hayo. Wa khislatani, na mambo mawili, allatani, ambayo kwamba tardhauna fihima, ambayo anayaridhia ndani yake humo. Wahiya, nayo ni kusema ashhadu an la ilaha illa Allah nastaghfirullah. Haya ni mambo ambayo yanamridhia Mwenyezi Mungu, ni kusema nashhadu an la ilaha illa Allah nastaghfirullah. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alituambia tukithirishe katika mwezi wa Ramadhani kuleta mambo haya. Wako watu hata habari hawana na hizi adhkari ambazo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alizisema. Akaendelea Mtume kusema na mambo mawili mengine, La ghina bikum, mambo hayo lazima, yani kwenu nyinyi ni lazima muyafanye. Nayo nini? Fanasalullah aljanna, ni kumwomba Mwenyezi Mungu pepo, wa na'udhu bihi minan nar, na kujilinda kutokana na Mwenyezi Mungu na moto. Na ndio maana katika mwezi mtukufu wa Ramadhani mashekhe zetu, wanazuoni wetu wakatuwekea adhkari ambayo zinasomwa nashhadu an la ilaha illa Allah nastaghfirullah. Haya mambo mawili anayaridhia Mwenyezi Mungu. Halafu akasema nas'aluka aljannata ilahi wa na'udhu bika minan nar. Na haya mambo ndio tunatakiwa sisi tuyakimbilie, kumwomba Mwenyezi Mungu pepo na kumwomba Mwenyezi Mungu atukinge na moto. Ndugu Waislamu, Ramadhani imemalizika, Ramadhani imekwisha. Na ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuambia, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun ayyaman ma'dudat. Sisi tuliziona ni siku nyingi, kumbe lakini ni masiku machache mno. Wale ambao wamejielekeza kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ukitoka mwezi wa Ramadhani basi wanakuwa ni watu wenye huzuni, kwa sababu Ramadhani Mwenyezi Mungu ameuleta mwezi huu kwa sababu ya kuwapa waja wake faida nyingi za kupata pepo. Na vile vile Mwenyezi Mungu akaweka mwezi huu kwa sababu waja wake wajiepushe na moto katika kumwomba Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo Ramadhani umemalizika. Na kumalizika kwa Ramadhani manake tujipime. Hasibu anfusakum qabla an tuhasabu. Jitizame wewe mwenyewe Muislamu katika mwezi wa Ramadhani, kipi ambacho ulikifanya katika yale aliyoamrisha Mwenyezi Mungu Subhana, na kipi ambacho ulijizuia katika yale mambo aliyokataza Mwenyezi Mungu Subhana. Ukisha kujiona mwenyewe kama ulikuwa wewe unayafanya mambo mengi ambayo amekuamrisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya mwezi wa Ramadhani, basi dumu nayo baada ya Ramadhani. Na kama ulikuwa wewe katika mwezi wa Ramadhani umejiepusha na mambo mengi ya maasi, kusema uongo, kufanya hivi, kufanya hivi, kufanya hivi, basi ikifika baada ya Ramadhani dumu kwa kutoleta mambo hayo tena, kwa sababu Ramadhani ni chuo ambacho kwamba kinatufundisha sisi Waislamu, lakini si watu wote wenye kufahamu haya, ni wachache mno ndio wenye kufahamu haya. Unafundishwa namna gani wewe Muislamu uwe, maana yake Mwenyezi Mungu kama kwamba anataka kufanya wewe uwe kama malaika. Sasa kuwa kama malaika, usije ukaambiwa kama alivyoambiwa Ibilisi, msujudie Adam, wewe baada ya Ramadhani ukarudi tena kule kule ulikotoka katika kumuasi Mwenyezi Mungu. Kwani hakika hakuna jambo ambalo kwamba binadamu analitambua na analijua ambalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kalificha kama mtu kukosa uhai. Leo tuko katika Ramadhani ya 30 kwa tuliofuata mwezi wa katika nchi zetu. Mshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kupata taufiki ukaudiriki mwezi wa Ramadhani. Na mshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama alikuwafikisha katika kuyatenda yale ambayo yanapatikana ndani ya mwezi wa Ramadhani. Na muombe msamaha Mwenyezi Mungu kwa kule au kwa pale ambapo wewe ulikosea. Katika pale ambapo ulikosea, basi muombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wala usije ukasema nitasubiri Ramadhani inayokuja niwe mcha Mungu.
Uhai na mauti ni milki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo lazima tuwe na mikakati maalumu. Kama wewe ni Muislamu unataka pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi mambo haya ni ya kuyazingatia. Usirudi katika kule ambapo kwamba ulikuwa mwanzo kabla ya kuingia katika mwezi wa Ramadhani. Kama ulikuwa husali katika mwezi wa Ramadhani ukawa unasali, basi dumu katika sala. Kama ulikuwa hutoi sadaka katika mwezi wa Ramadhani ukajikurubisha kwa Mungu ukawa unatoa sadaka, dumu katika kutoa sadaka. Na hivi ndo hivyo hivyo, dumuni katika kufanya mambo mema kama mlivyokuwa mkiyafanya katika mwezi wa Ramadhani. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi iliyopokewa, ambayo hadithi hii Mtume alikuwa anapanda katika mimbar, akawa masahaba wakawa wanamsikia Mtume kila akipanda kidaraja kimoja anasema amin, akapanda chingine akasema amin, akapanda cha tatu akasema amin. Baada ya kuhutubu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, masahaba akamuuliza, ya Rasulullah, tulikusikia unasema amin. Hawakusikia maneno mengine isipokuwa wao walikuwa wanasikia amin. Vipi ya Rasulullah? Mtume anasema alilishukia Jibril na akaniambia Jibril, katika mambo matatu aliyomwambia, jambo moja alilomwambia ni lile la kwamba amesema raghima anfun, yani amepata hasara kubwa yule ambaye mwenye kuidiriki Ramadhani, mwenye kuidiriki Ramadhani. Na sote sisi hapa tumeidiriki Ramadhani, falam yughfaru lahu, asisamehewe. Sote sisi tumeidiriki Ramadhani, alhamdulillah. Sasa kuangamia kwetu tumeingia ndani ya Ramadhani, lakini je, Mwenyezi Mungu ametusamehe? Kwa hiyo ndugu Waislamu, tujitahidini sana katika kuendelea kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atukubalie funga zetu, atukubalie visimamo vyetu, atukubalie amali zetu zote tulizozifanya za kheri ndani ya mwezi wa Ramadhani, na atulipe malipo yaliyokuwa makubwa kabisa. Ndugu Waislamu, hakika wale ambao wanamjua Allah Subhanahu wa Ta'ala na wanajua ukubwa wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, baada ya kumalizika Ramadhani wataendelea kufanya mambo ya kheri, hawatopunguza. Lakini wale ambao hawajamjua bado Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hawajaijua pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hawajaujua moto wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, baada ya kuondoka Ramadhani watasema tulikuwa tuko kwenye kifungo, sasa wanakwenda katika mambo yao. Hawa watu walikuwa wamepata hasara kubwa. Kwa tujitahidini sana ndugu Waislamu, tukiwa katika kuuaga mwezi mtukufu wa Ramadhani, tumuombeni sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atukubalie funga zetu na sala zetu na kila jambo letu tulilofanya katika amali. Na tumuombeni sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atusamehe kwa pale tulipokosea kwa kujua au kwa kutojua. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atusamehe. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون أياما معدودات. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا واستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات فاستغفروه Innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah, alhamdulillah al-malik al-mannan القوي سلطان الحنان المنان الذي كل يوم هو في شأن. أحمده في كل وقت وأشكره سرا وإعلانا، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة خالصة بالقلب واللسان، وأشهد أن سيدنا ونبينا ومولانا محمدا عبده ورسوله الذي أرسله الله بالهدى والبيان. معاشر الحاضرين، إن شهر رمضان قد عزم على الانصراف. أين العيون الباكية وأين القلوب الخاشعة من خشية الله الملك الديان؟ كم سمعتم موعظة في القرآن، كل من عليها فان. وإن شهر رمضان قد دنا وقت رحيله وفراقه، ولم يبق عندكم إلا كضيف طارق أو حبيب مفارق. ألا إن فراق الأحباب مر المذاق، فأين من كثر فيه العمل الصالح؟ فقد ربح الصائمون وخسر المبطلون. فودعوا شهركم بالزفرات والعبرات والسواكب، وقولوا: السلام عليك يا شهر القرآن، السلام عليك يا شهر المغفرة والعتق من النيران، السلام عليك يا عمارة القلوب، السلام عليك يا شهر كفارة الذنوب، السلام عليك يا شهر فيه ليلة هي خير من 1000 شهر. الوداع الوداع يا شهر رمضان، عليك السلام يا شهر رمضان، السلام عليك يا شهر ليالي الرحمة وغفران السيئات، السلام عليك يا شهر الخيرات والبركات، السلام عليك يا شهر الصدقات والزكوات والصيام والصلاة، السلام عليك يا شهر التراويح والتسابيح، السلام عليك يا شهر التهليل والتكبير، السلام عليك يا خير قابل استقبلناه، ويا خير راحل ومسافر عنا ودعناه. الوداع الوداع يا شهر رمضان، وعليك السلام يا شهر رمضان، تشهد لنا أم تشهد علينا؟ وأنت مسافر بالرحيل، وهذا آخر العهد منك، تعود علينا أم طارق الموت يأخذنا؟ وهذا آخر العهد منك، تعود علينا أم طارق الموت يدخلنا؟ وهذا آخر العهد منك، تعود علينا أم طارق الموت يأخذنا؟ يا شهر رمضان، يا غنيمة من كنت إليه بالبركات عائدا، ويا خيبة من كنت عليه بالزلات شاهدا. يا طالما عمرت فيك مساجدنا وأضاءت فيك مشاعرنا، فالآن تنقطع التراويح عنا، والآن تنطفئ المصابيح منا، فلا أذان ينتظر إلى الفطر ولا نجم يرتكب إلى السحور. يا طال من خضعت فيك البطون وسهرت فيك العيون، إنا لله وإنا إليه راجعون. فما أوحش فراقك منا وما أطول بعداك عنا، إن يوم الفراق يوحش. فرحم الله عبدا ودع رمضان بالتوبة والإنابة. وقولوا بأجمعكم: اللهم اجعلنا من عتقاء شهر رمضان، اللهم اجعلنا من عتقاء شهر رمضان، اللهم اجعلنا من عتقاء شهر رمضان، وأجرنا من النيران بحرمة شهر رمضان، واغفر لنا أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين. والحمد لله رب العالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن المتقين في مقام أمين، في جنات وعيون. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اختم لنا شهر رمضان برضوانك، وأجرنا من عقوبتك ونيرانك، واجعل مآلنا واجعل مآلنا واجعل مآلنا بك. اللهم أعد علينا رمضان متتالية، اللهم أعد علينا رمضان متتالية، اللهم أعد علينا رمضان متتالية، وارزقنا الزهاد في دار الفانية، وارفع عنا وكن من الجنة العالية. اللهم ارزقنا الاستقامة على دينك في كل رمضان وفي غير رمضان. اللهم ثبت قلوبنا على دينك، اللهم ثبت قلوبنا على دينك، اللهم ثبت قلوبنا على دينك. اللهم أصلح شباب المسلمين واجعلهم هداة مهتدين، لا ضالين ولا مضلين. اللهم أصلح نساء المسلمين واحفظهن في التبرج والسفور ومن التضليل الكفرة والمفسدين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم إنا نسألك زيادة في الدين وبركة في العمر وصحة في الجسد وسعة في الرزق ومغفرة قبل الموت وشهادة عند الموت، وتوفنا على كلمة لا إله إلا الله محمد رسول الله، وتوفنا على كلمة لا إله إلا الله محمد رسول الله، وتوفنا على كلمة لا إله إلا الله محمد رسول الله، وأنت راض عنا، وأنت راض عنا، وأنت راض عنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ارحم والدينا، اللهم ارحم والدينا، اللهم ارحم والدينا. اللهم من كان حيا فارحمهم، ومن كان ميتا فاغفر لهم. اللهم اغفر لهم وارحمهم واسكنهم في الجنة. اللهم إن كانوا محسنين فزد في إحسانهم، وإن كانوا مسيئين فتجاوز عن سيئاتهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اجعل قبورهم روضة من رياض الجنة، ولا تجعل قبورهم حفرة من حفر النيران برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين بقوتك يا قوي يا عزيز يا متين. اللهم انصر إخواننا المسلمين في كل مكان، اللهم انصرهم ولا تنصر عليهم، اللهم اشف مرضاهم وارحم موتاهم وفك أسرهم برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم الجليل يذكركم، واشكروه على نعمه يزدكم، واسألوه من فضله يعطكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.